You must bear the yoke when you are young. Ujue Mungu aliniweka yoke gani? Bear it when you are young. Hallelujah. Amen. So yoke ni kitu kinashika wewe shingo. Ukitaka kwenda pande hii kinakataa. Kwa hivyo badala ya kupigana na yoke, cooperate. Amen. Kama ningekuwa nimeambia watu wa media, ningewaambia waonyeshe yoke vile inafanya. Yoke, mmewahi kuona punda inataka kukula nyasi na ile ingine haitaki? Sasa inaenda hivi, moja inaenda hivi, ingine hakuna inasaidika, haikuli na ile haikuli. Yoke ni ya kukufanya uende laini moja, usiende hivi, usiende hivi. Kwa hivyo yoke inakuzuia kwenda kwa vitu nyingi. You must go to the particular thing that Jesus gave you. Hauwezi kwenda kwa vitu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. So sasa ni vizuri ujue yoke yako ni gani. Otherwise utaitoa. Unataka kwenda kwa biashara, yoke yako is not business one. Haina burden ya business. Ukitaka kwenda kwa biashara itabidi sasa uache wokovu. Nimewachana na kuokoka mimi. Naye shaitani anasema ati kuna mtu ametoa yoke ya Mungu. Haya mpeleke. Nakwambia anakata miti msituni. Unawekwa yoke. Ukirudi kwa kanisa watu wanakuuliza ni nini shida?